Mimi naitwa Abdurrahman Omari Shiloo, mstahiki meya wa jiji la Tanga, lakini ni mjumbe wa bodi ya mamlaka ya maji ya Tanga UWASA. Nipo hapa kwa niaba ya mamlaka ya maji na kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya maji Dr. Ali Fungo. Naomba nichukue fursa hii kwa heshima, taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru watendaji wa mamlaka ya maji wakiongozwa na mkurugenzi mkuu na watumishi wote kwa kipindi chote cha mwaka huu wa 2023 katika kutoa huduma kwa wananchi wa jiji la Tanga, lakini pia kwa wilaya ya Pangani, wilaya ya Muheza ambazo tunazihudumia. Pia nichukue fursa hii kuwashukuru wateja wetu na wananchi wote kwa ujumla ambao wanapata huduma hizi ya maji, kwa sisi kuwapa haki yao ya maji na huduma ya maji, lakini na wao kutimiza wajibu wao kwa mamlaka, kwa kulipia ankara zetu kwa wakati, kwa kutupa taarifa mbalimbali za miundombinu yetu ya maji ambayo inakuwa imepata athari kwa namna moja ama nyingine. Tunashukuru sana wananchi, tunashukuru sana wateja kwa ushirikiano waliotupa kwa kipindi hiki cha mwaka huu wa 2023. Lakini tutakuwa ni watovu wa fadhila na wizi wa shukurani kama katika suala la maji tusipomshukuru Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia waziri wake, waziri wa maji, ndugu yetu kaka yetu Juma Hamidu Aweso, kwa kazi nzuri wanaoifanya kuhakikisha kwamba wanatatua ama wanamtua mama ndoo kichwani kwa kuwapatia wananchi huduma kwa wakati na kwa ukaribu zaidi kwenye nyumba zao katika kipindi hiki ambacho ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa kivitendo kwa kuhakikisha huduma maji imekuwa sio anasa, ni huduma muhimu na huduma ambayo inawafikia wananchi wote na kwa wakati. Tunamshukuru sana kwa sababu Tanga mkoa, Tanga jiji na mamlaka ya maji ya Tanga UWASA imekuwa ni wanufaika wakubwa kwa fedha nyingi zilizotoka serikali kuu katika kuboresha na kutoa huduma bora ya maji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa fursa hii kuwatakia heri na fanaka wakazi wa jiji la Tanga na wilaya za Muheza, Pangani na wananchi wa Tanga wote kwa ujumla, kuwatakia heri ya mwaka mpya wa 2024, uwe mwaka wa furaha, mwaka wa baraka kwetu, ili tuweze kutimiza malengo tuliyojiwekea kama serikali, kama mamlaka, kwa maslahi mapana ya wananchi wetu na kuhakikisha kwamba chama chetu cha Mapinduzi kinatimiza ilani yake kama ilivyojiwekea. Asante sana.